Kipekee sasa nilishukuru Baraza la Seneti ya Chuo kwa uamuzi wake wa kunitunuku shahada ya heshima ya udaktari ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Nashukuru sana, ambao wanikumbushe safari yetu ilikuwaje. Sasa waliniambia yafuatayo. Walisema kwamba ulifanya kazi kubwa ya kuimarisha utalii. Walinikumbusha kwa kifupi jinsi nikiwa waziri wa utalii, biashara na uwekezaji nilivyoshirikiana na wenzangu serikalini kuanzisha Baraza la Biashara Zanzibar, ambalo kwa mara ya kwanza mwenyekiti. Lakini la pili, katika hatua tofauti, nilikuwa nasema wangu alikuwa, waziri wangu alikuwa, rais wangu alikuwa. Sasa huku ndio kuundwa kwenyewe. Rais Karume alinitoa huko napiga mbio na maenjio. Nikauliza unaingiaje kwenye baraza la wawakilishi? Nikafahamishwa. Nikaomba kusini kina Mwalimu Harun wakanipokea, nikaingia kama mjumbe wa baraza la wawakilishi. Nakumbuka niko nyumbani, nikaambiwa unaitwa Ikulu. Kasema kuna nini? Mbona mimi sipendi kwenda kule? Uhojiwe milangoni, unyanyaswe nini? Nilikuwa na kigari changu kidogo kibovubovu Kisuzuki, nikawasha nikaenda. Nilipofika nikaambiwa unaitwa na rais. Mungu wangu, nini tena? Nilipofika kaniangalia, akaniambia hebu niambie historia yako. Nikamweleza kabla kuingia siasa uko unafanya nini? Nikamweleza maoni yako nini? Nikamweleza. Akaniambia basi nenda zako. Basi nenda zako. Nikatoka jasho linanitoka, changu nikaondoka. Nikakaa kama siku tatu, nikaambiwa unaitwa tena Ikulu. Haya. Mara hii nikaenda na notebook na kalamu. Nikaenda, ndiyo mheshimiwa. Akaniambia kuna kitu, kuna kazi nataka nikutume. Kaambia sawa, nitume. Tayari nimeshatoa notebook na kalamu. Nataka ku note down kazi ninayotaka kutumwa. Akanambia nataka unisaidie kwenye nafasi ya waziri wa kazi, vijana, maendeleo ya wanawake na watoto. Nikamwambia he, mbona kubwa hivyo? Hivyo hivyo wakati huo nimetoka kwenye maenjo heshima ya kule ndani sijui vizuri. Nikamwambia he, mheshimiwa mbona kubwa hivyo? Akanambia kama unajua kubwa unajua kinachotakiwa kufanya. Nenda nitakuwekea msaidizi mzuri. Kwa hiyo nikaanzia hapo na nashukuru. Nilikaa miaka 5 yote bila kubadilishwa. Na mkienda kwenye historia huko mtakuta kazi nzuri ambayo nimeifanya. Lakini mara ya pili ndipo aliponipa waziri wa biashara, ilikuwa inaitwa UBU, uwekezaji biashara na utalii, au utalii biashara na uwekezaji. Huko ndiko nilikofanya yale ambayo nimeyaeleza. Lakini aliyeniunda nikafanya yale nikafika leo yuko hapa. Kwa hiyo PhD hii pamoja na kwamba naidedicate kwa watu wote wanaofanya kazi kwenye sekta ya utalii, special dedication ni kwa bosi wangu Mheshimiwa Rais mstaafu Amani Abeid Karume. Ni chini ya uongozi wake ndio nimeweza kufanya yote yale. Ila la Royal Tour hilo nilifanya nikiwa kule, nikiwa peke yangu, nikiwaza nini cha kufanya kurudisha utalii. Kwa nakushukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu kwa malezi na miongozo ambayo ulikuwa unanipa, na leo malezi yale na miongozo imezaa heshima hii kubwa ambayo nimepewa. Nashukuru sana. Sasa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nimesimama mbele ya umma huu kukubali shahada ya heshima ya uzamivu wa usimamizi wa utalii na masoko iliyotolewa na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Nawashukuru sana, asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, asante sana Baraza la Seneti ya Chuo kwa heshima hii kubwa. Nami niahidi nitaienzi. Hili ni jukumu jengine mmenitwika mabegani kwangu, nami nitakwenda kulitekeleza.
Wala sitageuka yule muuza kinywaji aliyesifiwa akaingiza maji. Mimi sitaingiza maji kwenye kinywaji, taenda kukikoleza kiwe kikali zaidi. Asanteni sana.